Kijiji cha Muono sehemu ya 18. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Unaweza kuipata simulizi hii yote kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 17 tuliishia pale ambapo Bimshamu pamoja na Mzee Lwambo walianza kushindana pale pale. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 18. Alikuwa anarusha pande zote nne za dunia. Mara baada ya kumaliza mrusho wa nne, kule ndani Bimshamu alipokuwa akiendeleza kunuiza maneno yake huku akiwa ameshikilia kibuyu, ghafla shoti kali mithili ya shoti ya umeme ikapiga kwenye kibuyu chake. Alipigwa na shoti Bimshamu. Alipigwa na shoti kule ndani. Shoti ile iliingia barabara katika mwili wake na haikuchukua muda akaanguka chini mara baada ya kukiachia kibuyu kile kilichokuwa kimetua upande wa tofauti na alipodondokea yeye. Alipigwa shoti. Povu zito lilianza kumtoka mdomoni na punde si punde Mzee Lwambo akatokea katika chumba kile. Alitokea katika moja ya pembe ya ukuta wa chumba kile, akazungusha macho yake kama feni kabla hajatoa shoti na kisha katulia. Akaachia tabasamu zito lililokuwa limezua cheko kubwa. Baadaye akaanza kuzipiga hatua kumsogelea Bimshamu, akamfikia na kisha akachuchumaa. Akapeleka mkono wake kwenye shingo ya Bimshamu na ghafla Bimshamu akashtuka mithili aliyekuwa amekurupushwa usingizini. Aliposhtuka alikutana na tabasamu zito la Mzee Lwambo. Bimshamu akainamisha uso wake chini kwa aibu mara baada ya kuivuta kanga kitandani na kisha kujifunika. Alikuwa na aibu Bimshamu. Umeamini kwamba mimi naweza kukugeuza maiti dakika sifuri na dunia isijue? Kabla hajatulia, Bimshamu alikutana na swali hilo kutokea kwa Mzee Lwambo. Sasa mimi sio mtu wa mchezo mchezo kama ambavyo nafikiria, na kama utalazimisha binti yako aolewe na mwanaume ambaye si mwanangu, sitoweza kabisa kuvumilia. Na ukae ukijua hiyo uliyoianzisha ni vita, na ili kuiponza vita hii ni wazi ukubali binti yako aolewe na kijana wangu, tena kwa msaada wako wewe mwenyewe. Alizungumza vile Mzee Lwambo huku akiwa ananyanyuka pale chini alipokuwa amechuchumaa. Naondoka, lakini nakuachia maamuzi ambayo inabidi uyatekeleze ndani ya siku 3 kabla ya kikao cha kuila nyama ya Mzee Tukutu. Mzee Lwambo akazungumza huku akiwa anaondoka. Alipofika kwenye pembe ya ukuta akapotea. Bimshamu akaamka pale chini huku akiwa kama aliyechanganyikiwa kwa tukio lile. Alikuwa amechanganyikiwa Bimshamu. Alikuwa amechanganyikiwa, akawa anaenda huko na kisha kurudi kule huku akiwa anagonganisha viganja vyake kwa kimoja kukikunja ngumi. Alikuwa amechanganyikiwa tu Bimshamu. Haiwezekani. Haiwezekani. Nasema kwamba haiwezekani. Ni lazima nimzuie huyu kabla hajanipanda kichwani. Lakini nitamzuia vipi? Alizungumza mwenyewe huku bado akiwa anaendeleza lile zoezi alilokuwa ameanzisha ndani ya chumba kile, kwenda na kurudi kule. Ghafla kuna kitu alikumbuka, akasimama. Aliachia tabasamu. Alikuwa amekumbuka jambo Bimshamu. Salange. Akajikuta akilitaja jina na bila kuchelewa akaupachika upande wa kanga mwilini mwake, akaongeza na mwingine aliyokuwa amejitanda kwa juu. Akaondoka ndani ya chumba kile na kuelekea nje ya nyumba yake. Akaufunga mlango na kuzianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea alipokuwa akipajua mwenyewe. Alitoka pale nyumbani. Mkuu, hayo ndio yaliyojiri. Mzee Lwambo alimaliza kuzungumza akiwa ameketi kwenye mkeka mbele ya mkuu wake ambaye siku zote katika dunia ya kawaida huwa anadhaniwa kwamba ana akili za kutosha, na hii ni huwa kwa wachawi wengi. Mara baada ya kudumu sana katika kazi hiyo ya kuondoa roho za watu wengi, matokeo yake huwa ndio hayo. Alikuwa anazungumza vile Mzee Lwambo. Ni kwa nini labda unataka kijana wako amuoe binti wa Bimshamu? Salange aliyekuwa anazungumza kwa kutetemeka aliachia swali hilo kwa Mzee Lwambo. Aliweza kumuuliza vile. Kuna sababu nyingi sana. Unajua wazi kwamba Salama ni binti aliyetawadhwa hivi karibuni kuwa mchawi, na kijana wangu mimi hataki kabisa.
Sasa nataka ndoa hii ili binti kupitia mapenzi yake aweze kumvutia kijana wangu. Salange akatikisa kichwa chake kilichojaa nywele zenye mvi ambazo kuna sehemu pia zilikuwa zimenyonyoka na kubaki kipara. Alitikisa kichwa chake ishara ya kukubali sababu ile ya mfuasi wake na kuiona ya msingi. Alikuwa amekubali Salange. Sawa, nimekusikia. Hii hoja nitaiongoza kwenye kikao cha usiku wa leo kabla ya kikao cha kamati ya maandalizi ya kifo cha Tukutu. Mzee Lwambo alifurahia. Akanyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi na kupiga magoti mbele ya Salange. Akainamisha kichwa chake mbele ya mzee yule na kisha kusujudu. Salange akashika kichwa cha Lwambo kilichokuwa kimeganda ardhini. Lwambo akanyanyuka mara baada ya kuguswa huko, akaaga na kisha kuondoka. Muda mchache mbeleni mara baada ya Lwambo kuondoka, Bimshamu aliyekuwa anatembea kwa kasi alifika. Akainama mbele ya mkuu wake kabla ya kuruhusiwa akae. Akakaa pale pale alipokuwa amekaa mzee Lwambo awali. Alikaa pale pale. Ndio umekuja kwa suala la binti yako kuolewa na kijana wa Lwambo. Kabla hajaeleza lolote, alikutana na swali hilo kutoka kwa mkuu wake aliyekuwa akimtazama usoni. Bimshamu akabaki katika mduao. Alikuwa anashangaa tu. Alikuwa anashangaa tu. Katika akili yake alikuwa anawaza kwamba ni wazi Lwambo alikuwa ameshamuwahi, na kawaida ya sheria zao atakayewahi kuripoti swala lolote mbele ya mkuu wao, basi huyo ndio ombi lake walinatiliwa mkazo. Katika moyo wake Bimshamu alijiona kwamba ameshafeli. Alikuwa amejiona vile. Alikuwa amejiona kwamba ameshafeli tayari. Akatikisa kichwa kukubali swala lile alilokuwa ameulizwa na mkuu wake. Basi Lwambo ameshanieleza kila kitu na sababu yake ni ya msingi zaidi. Labda unaweza kunipa sababu ya wewe kukataa. Mkuu, ipo sababu, ieleze. Kama unavyojua kwamba binti yangu ndiyo mboni ya jicho langu, na ndio maana nimelazimisha apewe kiti cha uchawi. Na binti yangu sipendi kuivuruga furaha yake. Ni wazi kwamba binti yangu anampenda yule kijana na hampendi Sele. Kwa hivyo nitampa shida nikimwamlia ni nani aolewe naye. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Na kama hiyo ni hofu yako, basi binti yako atampenda tu Sele. Hakuna jambo ninaloliamua mimi Salange wa Salange alafu binadamu asiridhie. Haijawahi kutokea. Salange akazungumza akiwa anaonyesha kuwa lile alilokuwa amezungumza hana masiara nalo. Alikuwa amezungumza vile. Alikuwa amezungumza vile kwa msisitizo sana. Bimshamu akazitoa pumzi zake kwa nguvu kinywani mwake. Lakini mkuu, tatizo ni kwamba barua imeshasomwa na mahari imeshatajwa tayari na pesa inakuja kulipwa siku sio nyingi. Hilo bado halijawa tatizo mbele yangu. Halijawa tatizo. Nitayazuia hayo yote na binti yako atampenda kijana wa Lwambo. Bimshamu kidogo akaachia tabasamu, lakini bado halikuwa limetoka moyoni, kwa sababu alikuwa anaamini wanawe na kaka yake na lazima usingeelewa kabisa. Alikuwa anaamini vile. Alikuwa anaamini vile, hakukuwa na namna, ilibidi akubaliane tu na maamuzi hayo. Alikubali Bimshamu. Leo usiku nitaliongelea hili na hata binti atajua pia. Salange alizungumza kauli hiyo kwa akimtazama Bimshamu usoni. Bimshamu akatikisa kichwa kukubali. Bimshamu akanyanyuka pale alipokuwa amekaa, akatoa heshima kwa mzee yule, akajiandaa kuondoka. Mshamu, mzee Salange akaita. Abe. Bimshamu akaitika na kumgeukia ambapo tayari alikuwa ameshampa mgongo. Jiandae, leo nataka niutumie usiku wangu na wewe. Salange alizungumza kauli iliyomfanya Bimshamu afurahie, akatoa heshima na kisha kukubali na akaondoka. Mzee huyo ndio ilikuwa ni kazi yake, mbali na kuwa kiongozi wa wachawi wote katika himaya ya Muono, lakini pia alikuwa na uwezo wa kulala na mwanamke yeyote atakayekuwa na muhitaji katika watu wanaowaongoza, iwe ameolewa au la. Alikuwa na uwezo ule. Hakuwa na mke wala ndugu. Mkewe, wanawe pamoja na ndugu zake wote alikuwa ameshawatoa sadaka. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 18 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 19. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin.